Bwana Mkango, huyu bwana kaja kunilalamikia hapa kwamba wewe unalima shambani kwake. Ni nani amekupa idhini ya kulima katika shamba la mwenzio?
Mwenyekiti, mimi naomba nijibu swali lako.
Sawa.
Mimi sio chizi kiasi hicho, wala sio mtindio wa ubongo. Sina akili mbovu kiasi hicho kwenda kuvamia ardhi ambayo isionihusu, alafu mimi nikaenda kulima ili nipande mazao. Ardhi ile ni ya kwangu, inanihusu kwa asilimia zote, na nisingependa nizungumze mengi sana kwa sababu muhusika ambaye aliniuzia yuko hapa, anaweza akathibitisha hilo.
Subiri kwanza. Subiri. Kwanza una akili timamu?
Akili timamu nazo,
Nakuuliza tena, una akili timamu?
nina akili timamu haswa. Kwa hiyo mimi nadhani muhusika anaweza akathibitisha hilo ili tupate mwafaka. Basi mimi sihitaji kuzungumza wala kugombana.
Bwana Maabali, kwa nini uliamua kumuuzia huyu shamba la yule bwana? Lile shamba lako? Umemsikia alivyojielezea? Naomba maelezo yako.
Unajua mwenyekiti, kwanza kabisa umeanza vizuri sana ulivyomuuliza kwamba ana akili timamu. Maana akili timamu ya mtu inapimwa kulingana na matendo yake. Sasa wewe Mkango, mimi lini nimekuuzia shamba? Mbona unataka unipe uhasama katika kijiji hiki nionekane mimi mkorofi au nina tabia za ajabu ajabu? Mwenyekiti, huyu mimi sijamuuzia shamba, wala kama nimemuuzia shamba basi lazima watu wanapouziana shamba lazima wawe na maandishi. Hayo maandishi ya kwa mwenyekiti, uliona wapi watu wanauziana shamba bila wewe mwenyekiti kushuhudia na kuweka saini yako pale?
Naomba karatasi ambazo mliuziana.
Atoe.
Safi.
Mimi mwenyekiti sina karatasi zozote kwa sababu aliniuzia kirafiki tu.
Mkango, wewe Mkango, hivi uliona wapi? Uliona dunia wapi watu wanauziana kirafiki? Ina maana wewe hujui kama hapa kuna serikali? Hakuna mjumbe pale nyumbani kwenu karibu? Mpaka mnaenda kuuziana kirafiki. Hii umetoa wapi nia? Wewe Mkango wewe. Wewe kijana wewe. Bwana Mkango, unakumbuka nimekuuliza una akili timamu? Na wewe umenijibuje? Ndio. Umejigundua kwamba hauna akili timamu? Sio kwamba nakutukana, kwa sababu unachokiongea kiko tofauti na unavyovifikiria. Sasa huyu bwana amekukana. Na wewe katika uhalisia, katika akili tu ya kawaida, tangu lini wewe urafiki wa namna gani mtu anauziwa tu kitu kiolela?
Ndugu mwenyekiti, samahani. Inaonekana kabisa kwamba hichi kikao mimi sina hatia yoyote. Mimi nimeshirikishwa tu hapa. Sasa mimi nilikuwa na mishughuliko yangu, ninaomba kwa ridhaa yako uniruhusu mimi niendelee na habari zangu.
Nimekuruhusu.
Nashukuru.
Nenda, nimekuruhusu.
Mahabari wewe kweli, mahabari wewe.
Mkango wewe. Narudia tena, Mkango wewe. We kijana wewe. Wewe kijana. Bwana, umemsikia huyu?
Mimi nimemsikia. Yaani unafuga ndevu kuja kudhulumu watu mashamba yao. Mimi mule shamba mule, nimepanda miogo mule. Kuna mikorosho. Sisi vijijini tunategemea mikorosho.
Unatakaje?
Mimi huyu mwenyekiti nampiga faini huyu. Mimi nilipe 200,000 huyu.
Umemsikia?
Mimi nimesikia mwenyekiti, lakini
Sasa haya mambo haya inabidi tuyamalize huko, kwa sababu mimi nilikopo na uwezo wa kuwaandikia barua mwende mbele. Na mkienda mbele Mkango, na kuhakikishia haya mambo yatakuwa makubwa. Lakini sisi hapo kwa sababu tupo kama familia, tuna uwezo wa kuyamaliza. Kwa hiyo unachotakiwa umlipe huyu bwana. Unanielewa?
mimi mwenyekiti nimekuelewa.
Anahitaji ule faini 200,000. Tumekubaliana? Sasa bwana wewe nisikilize. Kesho saa 4 na bwana Mkango muje ofisini niwaandikie hati ya maridhiano. Yaani niwaandikie makubaliano haya. Na hii itakufundisha pia wewe ujue kila kitu kinatakiwa kiishi ndani ya maandishi kama ushahidi.
Wangu kwema.
Kwema, sijui wewe uko ulipotoka.
Namshukuru Mungu japo sio sana, ila kikubwa uzima. Na kingine naomba mnisamehe sana kwa kutokutokea leo kwenye vikoba, sababu siko sawa kabisa.
Najua dada, nimepata taarifa zako kutoka kwa Ngusa, lakini yani nikupe tu pole, kwa sababu wanaume wameumbiwa tamaa na sisi wanawake tumeumbiwa upendo, na ndio maana mwanamke ukimpa mahitaji yake yote na kumridhisha ni ngumu sana kumsaliti mumewe, ila kwa mwanaume unaweza kumpa kila kitu na akakusaliti. Kubwa pole, naendelea kuvumilia, ila yote kwa yote tambua tu uwaridi linaweza kuota katikati ya miba na likastawi, iwapo tu hutokuwa mvivu wa kumwagilia maji na mbolea.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa, lakini pia nashukuru kwa maneno yako mazuri ya kunipa moyo. Acha niende nyumbani.
Basi sawa dada.
Ngusa, nashindwa kabisa kuamini kwamba Mahabali amenikana kabisa mbele ya mwenyekiti. Yaani nashindwa kuelewa.
Na huwezi kuelewa kwa sababu hujataka kuelewa. Lakini ungekuwa unataka kuelewa, tayari ungekuwa umeshaelewa muda mrefu sana. Hivi si unakumbuka nilikwambia kwamba Mahabali anatoka na Zuena kimahusiano? Ukanipiga na ukanimwagia maji, ukaniona mimi kama vile ni mjinga. Sasa hii umeanzisha vita. Na vita hii hakuna njia yoyote ya kuimaliza zaidi ya kuachana na yule mpenzi wako tu. Basi.
Lakini Ngusa, inawezekanaje mimi kumwacha mpenzi wangu Zuena? Inawezekanaje?
Mkango, mpato na nini? Umesahau kama ukilazimisha kupendwa basi ujiandae kutendwa? Hebu acha hayo mambo. Ni nani amekwambia basi lazima mbegu utakayoipanda uje kula matunda yake? Vingine acha tu vipite. Wapenzi wako wengi sana, tafuta mwingine. Yule hana mapenzi ya dhati na wewe hata kidogo hana. Angekuwa na mapenzi ya dhati na wewe asingeenda kukusaliti kiasi kile. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Achana na mpenzi wako Zuena, ndio mabalaa wewe atakuisha.
Sasa Mahabali ameingiwa na ushetwani gani yani mpaka kufanya kitu kama hicho? Akili yangu haiko sawa, alafu haiamini kitu ambacho yani haiamini kitu ambacho kimetokea na hiki kitu ambacho kinachoendelea. Ila
Mimi mwenyewe sijui mpato na nini. Lakini na wewe pia ukichunguzwa mpata na nini, utakuwa ni mjinga. Tena tambua mapenzi kama uyoga, yanaota kokote. Kama alivyoota kwako, sasa kwako yamesinyaa, yameota kwa mwenzako. Achana naye. Umenielewa? Alafu kingine ndugu yangu, nikupe angalizo. Sitaki kuhusika kwenye kesi yenu wewe na Mahabali ya aina yoyote inayohusu mapenzi, ya aina yoyote. Nielewe. Mchomane visu, mtumbuane macho, muane, mpelekane jela, mimi msinihusishe. Sijui umenielewa vizuri hapo?
sasa ukiwa unazungumza maneno hayo, ina maana unanitupa na mimi ndugu yako.
Sikutupi, haya ni maamuzi tu, kwa sababu sioni msingi kufuatilia vitu ambavyo havina msingi. Shida yangu ilikuwa sio wewe, shida yangu ilikuwa ni mkeo. Nataka nizungumze naye kidogo.
Hayupo. Una shida gani?
Shemeji! Shemeji!
Nimekwambia hayupo, wewe sema una shida gani?
Hivi Mahabali, kwa nini unafanya vitu vya ajabu kiasi hicho kwenye hiki kijiji? Unajikuta nani wewe? Kwa nini unatengeneza chuki ambazo hazina msingi? Kilichokufanya wewe muuzie Mkango shamba ambalo sio la kwako ni nini? Alafu bado ndo wewe huyu unaenda kuchochea kesi kwa mwenyekiti. Nisikize nikwambie.
Ukweli kwa mimi nimeshakuona wewe unatembea na mke wa Mkango zaidi ya mara mbili, lakini nimeamua kunyamaza tu kuepusha hizi jilasi zinazoendelea. Lakini sasa umefikia pabaya. Tunaheshimiana sana. Tunapendana sana kama marafiki. Usipokuwa makini, mapenzi yanaweza kuharibu kila kitu. Mahusiano mazuri yote yatapotea kati yetu sisi na wewe. Ombi langu, naomba uachane na mpenzi wa Mkango. Umenielewa?
Unataka balaa zote ziishe, sio?
Ndio.
Mwambie Mkango aachane na Zuena. La sivyo nitaendeleza chuki na chuki na chuki mpaka mwisho.
Sawa. Mimi naenda. Lakini mimi najua unajilingia kwa sababu una pesa, una mali. Lakini tambua, wakati sisi tunaishi, dunia inaishia. Sasa ogopa sana kumfanyia mwenzako mabaya ambao unahisi angekufanyia wewe ungechukia.
Nashukuru Mungu tena afadhali nilivyoweza kukuona wewe. Najua kabisa wewe ujumbe utaupeleka. Vipi rafiki yako, naona kimya kimetawala. Na najua kabisa mimi nadai. Mbona nifanyie vitu vya kusudi kusudi yule?
Lakini ndugu yangu, hebu nisikilizeni bwana. Ifikie tu tuna moyo wa huruma. Nyinyi mnafahamu fikra maisha ya Mkango. Hana shilingi 10 nyekundu. Kula yake yenyewe ya kubangaza bangaiza. Unadhani hiyo hela ya kukulipia taita wapi? Hamuoni kama mtakuwa mnamuonea tu.
Si yeye mwenyewe kalitipinga. Yeye mwenyewe kalibambanya, na mimi mtu akijibambanya lazima nimdai hela bwana. Tena afanye mpango, mimi na hasira na hela yangu. Nataka nifanye mipangilio yangu mingine.
Unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Hii vita anaianza Mahabali. Mahabali ni kweli kabisa alimuuzia ile shamba Mkango na mimi nafahamu. Lakini alifanya hivyo kwa sababu yeye anatembea na mchumba mwenzake. Kwa hiyo analeta hizi figisu figisu kuhakikisha kwamba anamharibia mwenzake kama kulipiza kisasi. Na sijui kwa nini anafanya vitu vya ajabu kiasi hichi.
Lakini unavyosema kama linaenda naendana na kweli, ukiangalia kafanya makosa kweli. Ndio maana kaamua kulipiza kisasi eh.
Ndio.
Lakini sawa, ndio kulipiza kwa kisasi au wapo kwenye mapenzi, lakini mimi nipo kwenye maeneo ya shamba huku. Basi hata afadhali nipe nusu advance, yani hata nusu tu ya hela. Tena nampa wiki moja aniletee 50,000. Mimi ndo nitamsamehe. La sivyo nitataka kumfanya kitu yule, nitamtoa nshipa yule. Tena umpe taarifa kabisa shikaji wako yule. Nitamtoa nshipa.
Mke wangu huyo. Naona anachambua korosho hapo. Habari za hapa. Na vipi mtoto yuko wapi? Nurati mke wangu, mbona kuongelesha unijibu?
Mume wangu, kabla hujaingia ndani, naomba uchukue maji ukaoge na utawaze, uswali angalau hata rakaa mbili tu, umwombe Mola wako msamaha kwa kuikaribia zinaa.
Lakini wewe umesikia wapi kwamba mimi nimefanya zinaa au naikaribia zinaa? Ina maana mke wangu umeanza kusikia habari za watu. Tambua hapa mimi na Maadui wengi sana mke wangu. Kwa hiyo atakuja kukuletea habari hizo ambazo zitakuumiza bure tu. Zisikilize ya watu.
Mume wangu, usije ukaniogopa mimi hata siku moja. Muogope Mola wako, kwa sababu yeye ndiye anajua kitu ambacho unanificha mimi. Huwezi kumficha na yeye. Muogope tu Mola wako. Na kingine, mume wangu, niambie mimi nakosea wapi? Nini mume wangu sijawahi kukufanyia ili uniambie nikufanyie? Na kama sijawahi kukukosea, basi mimi niko tayari mume wangu, ongeza mke wa pili, lakini sio kwa hivyo unavyonifanyia wewe.
Nakutafuta muda wote, kumbe upo huko. Na mbona hujanichotea maji leo?
Zuena, nimejaribu kutengeneza mizinga ya nyuki kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini unaninyima kunionyesha utamu wa asali yangu?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokufanya usinichotee maji leo, si ndio?
Kuishi katika mapenzi bila kula tunda ni kitu ambacho kinawezekana, lakini ukumbuke kwamba tunda ndio huimarisha mapenzi. Zuena, mimi kuvumilia njaa ni kitu ambacho kinawezekana, lakini nawezaje kuvumilia njaa wakati chakula nakiona ndani? Jaribu kuwa na huruma Zuena. Mimi ni mwanaume mwenye hisia, ni mwanaume rijali ambaye nimekamilika. Nionee huruma basi.
Nisikize nikwambie Mkango, naoga natoka, nitarudi jioni. Alafu mimi sikupendi na kamwe hautakuja kuushika mwili wangu. Sasa basi, uruhusu moyo wako kufanya maamuzi, kwa maana nikifanya mimi itakugharimu.
Zuena, unipendi kweli? Zuena, Zuena, mimi nakuhitaji mamangu. Zuena, naomba basi unisikilize. Naomba unisamehe kwa ile ambayo nitakalokuwa nakuuliza. Unajua Ngusa ni mtu wangu wa karibu sana, ni rafiki yangu mkubwa. Kuna vitu ambavyo huwa ananielezea, ila kutokana tu na masiara yake, kuna muda nakuwa namuamini, kuna muda nakuwa simuamini. Lakini kadri siku zinapozidi kwenda, kuna vitu ambavyo vinaniingia kichwani, alafu pia vinaniumiza sana moyo wangu. Nataka kuhakikisha kwako, hivi kuna kipi ambacho unakitambua kati ya Zuena na Mahabali? Naomba usinifiche shemeji yangu, ambia ukweli.
Shemeji, unawezaje kuniuliza habari zao wakati hata hujawahi kuniona nao?
Ni kweli shemeji, unajua unapokuwa na shida unaweza ukauliza maswali ambayo hata hayamuhusu mhusika, lakini nisamehe kama nitakuwa nimekuudhi. Na ndani ya siku mbili hizi huku kufanikiwa kumuona Zuena sehemu yote
Nimewaona bondeni kwenye shamba la miwa, yeye na Mabadi, ila sijui wanafanya nini.
kwenye shamba la miwa.
Kwa hiyo yale mashamba yote ulionionyesha ni ya kwako?
Ndiyo, ni yangu na sio yale tu. Unajua mimi na mashamba mengi, mengine kule bondeni kule, yote yangu.
Sasa hiyo miwa uwaga unauza kwa jumla au kwa rejareja?
Ah, mimi niuze rejareja hapa kijijini? Mimi nauza huko mjini. Na ndio maana unaona nina pesa.
Ah, hongera sana. Inaonekana umewekeza sana katika kilimo.
Unajua kilimo ndio uti wa mgongo mpenzi wangu. Lazima tupambane
Sawa, inaonekana kinakupa faida sana.
sana.
Mahabari, kwa nini umekuwa ni chanzo cha maumivu katika moyo wangu? Kwa nini unajifanya ni rafiki bora, kumbe ni adui bora kabisa? Ni adui namba moja katika maisha yangu. Sikia Mahabari, nikwambie, usitake kijiji kinichukie, usitake nitengeneze historia mbaya katika hiki kijiji. Na uwezo wa kuimwaga damu yako kama kuku aligongwa na gari. Sijui kama unanielewa vizuri. Naomba uniachie mke wangu haraka. Mahabari, mwanamke anauma, mwanamke anauma, naomba niachie mke wangu.
Sikiza nikwambie Mkango, huwezi kunifanya lolote. Makali yako ni ya wembe tu, hawezi kupasua kuni na kushinda kwa kila kitu. Uniwezi kwa pesa, uniwezi kwa muonekano, uniwezi kwa lolote. Ni heri ukajitoa kwenye mashindano kabla sijakushinda, kwa sababu huwezi vita na mimi.
Siwezi vita na wewe, si ndio? Siwezi vita na wewe. Nipoteze Mahabari, nipoteze.
Mkango! Mwache! Mkango, sikupendi lakini kama ndo chaguo langu, kwa nini unanifuatilia Mkango? Sikupendi, sitaki unifuatilie. Kwa nini lakini? Kila siku nakwambia sikupendi, wewe bado tu uelewi. Usinifuatilie Mkango tena. Ukijaribu kumgusa tena Mahabari,